Mamia ya wananchi na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wamekusanyika katika kijiji cha Litundu kilichopo kata ya Wanging'ombe wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe kushuhudia tukio la kihistoria la kupatwa kwa jua baada ya kupita miaka 35. Tukio la kupatwa kwa jua limeanza kwa kuonyesha nguvu ya mwanga wa jua kuanza kufifia taratibu, na wataalamu wa anga wanasema hali hiyo itaendelea hadi majira ya saa 8 mchana. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Njombe ambako yuko huko kuweza kushuhudia tukio hilo la kihistoria.
Eneo la Litingu likiwa limefurika wananchi na wageni kushuhudia tukio hilo la kihistoria, sio tu Tanzania bali duniani kote. Kwanza maandalizi kwa kugawa vifaa vya kuona tukio la kupatwa kwa jua.
Sisitiza kwa mara ya mwisho, wanafunzi, naomba msiangalie jua kama hauna kifaa maalum ambacho kitatolewa hapa.
Kisha dua ya kumshukuru Mungu kwa tukio hilo la aina yake, kabla ya mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi kuwataka wananchi wa nyanda za juu kusini kuitumia fursa hiyo vyema kutangaza utalii na kukuza uchumi.
Ulete maendeleo na ustawi na utulivu katika nchi yetu.
Ewe Mwenyezi Mungu, uisimamie nchi yetu iwe katika hali ya amani bila kubaguana katika namna yoyote.
Ya masuala ya utalii, lakini ya masuala ya kuenzi rasilimali zote tulizo nazo za muda mfupi na za muda mrefu, na hata rasilimali hizi ambazo Mungu ametupa. Ni fursa, tumeona watu wanachangamkia fursa, wamekuja na bidhaa zao, wamekuja na mambo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi watu hapa hawakuja leo kunufaika kwa mapato ya kifedha, wamekuja zaidi kunufaika na mapato ya kuona uumbaji wa Mungu kwa namna ya kipekee ambao huwa sio kawaida sana kuonekana, na itakuwa kumbukumbu kubwa sana katika maisha yetu.
Wananchi wakaonyesha furaha yao.
Mwingine unaweza ukaambiwa tofauti, lakini ukishuhudia mwenyewe unakuwa na uwezo wa kuelezea namna ulivyoona na kushuhudia. Kwa kweli, kwanza nimefarijika kuona watu ni wengi sana katika tendo hili. Kumbe vinapotokea vitu kama hivi si vizuri kupuuzia, vizuri ukaja ukajifunza, unakuwa na cha kusema.
Nimekuja kuangalia jua.
Jua limeanza kupatwa kidogo. Tumeambiwa hali hii itaendelea mpaka giza litaonekana hapa Wanging'ombe. Irene Mwakalinga, TBC.
Naam, asante Irene Mwakalinga kwa taarifa hiyo kutoka huko Njombe katika tukio hilo la kihistoria la kupatwa kwa jua hii leo ambapo dunia nzima basi inashuhudia hali hiyo ikitokea Tanzania huku. Lakini katika habari hiyo hapa Dar es Salaam baadhi ya wananchi wakiwemo watumishi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC wamejitokeza nao kushuhudia tukio hilo ambalo limeonekana kwa kiwango kidogo sana. Na tuangalie.
Tukio ambalo limetokea ni tukio ambalo la kijiografia na la kisayansi ambalo kwa kweli na sisi wote tumefurahi hapa, kama mimi kama mfanyakazi wa TBC na mimi nimefurahi kushuhudia kitu kama hiki. Mwaka 86 ilipotokea hali kama hii, nakumbuka mimi nilikuwa niko mdogo, mwaka 76, sio 86. Mwaka 76 ilipotokea ile tukio, nakumbuka nilikuwa niko mdogo na nilikuwa niko hapa Dar es Salaam, lakini hali ilikuwa hivi. Mimi sijawahi kushuhudia kabisa kukitokea kupatwa kwa jua kukaa kuna giza kabisa. Kilipita kagiza kidogo kwa muda, alafu kakatokea hali ya nuru kidogo. Lakini kwa hali kama hii tunashukuru, tumeona na sisi badiliko la kijiografia linatokea, na sisi wakati tunashuhudia tumetoka wote tumevaa miwani ambayo inastahili tukaangalia, kwa hiyo tumeshuhudia, tunashukuru.
Kama kijana kushuhudia tukio hili la kupatwa kwa jua nimefurahi, afu nimejifunza vitu vipya, kwa sababu siku zote tulikuwa tunasoma tu darasani kwamba kupatwa kwa jua kuna kwa hivi, mwezi unakuja katikati ya dunia pamoja na jua, lakini tulikuwa hatujawahi kuona vizuri. Lakini leo nitumie vifaa vya kuangalia ili tukio linakuwaje, nimeona kweli kabisa kwamba yale tulikuwa tunasoma kwenye geography ni kweli kwamba jua linapopatwa mwezi unakuwa unakuja katikati ya dunia na jua lenyewe. Ndio maana tunaona Pale kwenye jua kunakuwa kama mwezi umejichora hivi. Kwa hiyo leo nimeshuhudia kabisa na nimeona na nimeamini kwamba hichi kitu ni kweli tulichokuwa tunakisoma kila siku.
Kama mimi nimefurahi sana kushuhudia hilo tukio kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza. Kipindi kingine nilikuwa tunasikia, tunahadithiwa na wazazi wetu kwamba kuna tukio kama hilo, lakini leo mimi nimeshuhudia mwenyewe. Kwa hiyo nimefurahi sana kujumuika na wafanyakazi wengine hapa TBC tukiwa tumevaa miwani na kushuhudia tukio rasmi, yani kwa muda mwafaka.
Ni baadhi ya wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania nao wamepata fursa ya kuangalia namna basi historia hiyo ya kupatwa kwa jua ilivyokuwa inatokea na wameweza kujifunza pia, maanake sio.